Hivi si ndio nimetafsiri kwamba great news in controversy ni habari njema katika nini? Pambano kuu. Hebu mwambie tena jirani yako, habari njema katika pambano kuu. Hebu mwambie tena, habari njema katika pambano kuu. Tutakuwa na nimeangalia mwongozo wetu umetupatia, imebalance kabisa pambano lenyewe ambalo tutakuwa tukilitazama na maisha yetu ambayo yanaingia katikati ya pambano. Na ninaomba niseme hivi, pambano lililopo wala sio dhidi ya mwanadamu na shetani, ni pambano ambalo ni baina ya Kristo na shetani. Sisi ni uwanja wa mapambano. Hivyo mimi ndio nahubiri tu. Point number 1 imeenda ya kwamba Ukristo sio mwisho wa pambano, ila ni uhakika wa ushindi katikati ya pambano. Maana Kristo ndiye anabaki kuwa mpiganaji. Hey, jamani, Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa point number 1. Lakini point number 2 ambayo nataka uipate katika tu hii background asubuhi ya leo, anayepigana vita hii ambaye ni Kristo, ambaye tumemtambulisha kwamba ni lazima mwanadamu ajitoe, amwamini huyo Kristo na amwachie vita. Changamoto yetu ni nini? Katikati ya vita na sisi tunataka kupigana na tumeumizwa mara nyingi, maana hata hivyo hatuna sifa ya kupiga. Usiguse hiyo, achana nayo. Wewe niache ni enjoy, acha ni enjoy brother. Ukiniweka weka hivi nachoka. Tulia pale. Na nikwambie kwamba pambano ambalo unalo, pambano ambalo ninalo, shida ni hii, tunataka kupigana na wakati hatujawahi kuspecialize na hatutakaa tuwe wababe wa hii vita. Mimi nataka nikwambie vita itawekwa kwangu, itawekwa kwako, lakini hatujaruhusiwa kupigana. Natamani mtu anielewe. Wewe ni uwanja wa vita, lakini wewe sio mpiganaji. Tatizo, unataka upigane, utaumia, utapatwa vidonda, utaibuka kilema, utatoka umechoka. Nami nataka niwaambie wiki hii, ninatamani tuelewe hii vita kuu ambayo inaendelea hainihusu wala haikuhusu katika namna ya kupigana, ila anayepigana ni Kristo na anampiga shetani. Na nataka niseme hawapigani, shetani anapigwa. Nyie mbona hamuelewi? Ni makosa kusema wanapigana. Yaani shetani tangu siku ile alipoasi anapigwa, hata kwenye makambi haya atapigwa. Wow! Nasema hivi, huwa anapigwa hata kwenye makambi haya. Wewe jiachilie kwa Yesu, usije na nguvu zako, nyenyekea pale, alafu mwambie Yesu, mimi nimekuamini na ninajua huwa unapiga na nimeketi, I am ready to watch the move. Na watu wananipata kweli hapa? Brother Robinson, nilikuwa nasema na naomba nirudie, ile ndoa inayokusumbua, shida yako ni hii mzee, unatumia sana Ujaluo, unatumia sana Ukisii, unatumia sana kabila lako ili ujitetee kama mwanaume. Hapana, mkabidhi mke wako kwa Yesu, usipigane naye. Wewe sio mpiganaji, you cannot afford the battle. Hata uwe na besi, hata uwe na hela, hata uwe na magari, Yesu, huyu mwanamke anaongea kama kengele, silali kwa maneno yake. Ni kweli mimi ni mwanaume na mimi ndio nimemuoa, lakini hapa sitaki kutumia Ukisii wala Ujaluo wala sijui kitu gani. Sitaki Yesu, ninaomba wewe hii vita unishindie mwenyewe. Don't fight that battle. Na naona akina mama hapa, yani akikwazwa na mme wake anajipanga, anachukua na leso anafunga pale kiunoni, anaandaa maneno, anaongea kama cherehani, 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 anaongea, anajitetea kwa mme wake. Don't fight that battle. Wewe hujawekwa, hauna chochote na hauna chochote utakachoweza kupigania, lakini wewe dawa yako ni kumtegemea Mwokozi. Hivi huo msingi unaeleweka asubuhi ya leo? Kuna mtu ananipata pata hapo? Hebu mwambie jirani yako huwezi kupigana. Yaani hata kama ukiona ana misuli mwambie kwa ujasiri, mwambie huwezi kupigana. Yaani Bwana asifiwe. Hauwezi. Na ili ukishalielewa makambi yameisha. The great controversy. Habari njema ambayo tumekuja ni kwamba leo siku ya kwanza nikiwa nimesimama, naomba nirahisishe maisha yako. Usipigane, vita sio yako, vita ni ya Bwana. Usipigane, vita sio yako, vita ni ya Bwana. Nasemaje? Usipigane, vita sio yako, vita ni ya Bwana. Don't fight that battle. Hiyo point ikiingia mimi nitakuwa nimefurahi sana. Ndio maana unadai madeni yako kwa kutumia nguvu zako, na baadaye unapatana umechukiana na watu wote mpaka biashara inakufa, maana unadai madeni kwa akili zako. Unapambana na maisha kwa akili zako. Lakini more special unapokuja kwenye ushindi kuhusu wokovu, unapokuwa kanisani unapambana, mzee fulani hakupendi, si mama fulani hakupendi, mara mwakani unaacha kwaya, mara mwakani unajiunga tena, mara ukiachishwa welda unachukia, mara ukipewa unaibuka tena, mambo yanakuwa ni mchanganyiko. Why is this all? Hata makanisani watu wameshindwa kumpa Mungu vita zao za maisha, lakini tena na kanisani wameshindwa kumwacha Mungu aliongoze kanisa lake. They want to lead the church and they cannot do so because the leader is alive and will never die. Please don't ever try. Leave him to guide and rule his church. Usiongoze hili kanisa, lina kiongozi. Utakapo imba kwaya kwa nguvu zako utaacha. Ukipewa welda na ukauongoza kwa nguvu zako utakata tamaa. Maisha haya ni pambano. Pambano liko nje ya kanisa, pambano limekuja kanisani, pambano linaendelea, halijawahi kwisha. Na ndio maana si kwamba sina la kusema, na sio kwamba nimeishiwa maneno, na wala si kwamba sioni umuhimu wa mengine. Nimekutahadharisha mbele. Moja ya habari kubwa njema katika masomo haya ni ya kwamba vita zetu usipigane, vita si yako, muachie Bwana atakupigania. Usipigane, usipigane, achana na vita. Pasta, hao watu wakielewa wanakaaje? Wakielewa, yani nataka kujua tu pozi lao. Maana wewe ndio unawachunga, huwa wanakaagaje? Maana sijaona tofauti ya mkao kabla ya kuelewa na baada ya kuelewa, huwa wanakaaje? Jamani, tumepatana. Tumepatana. Hebu mwambie jirani yako, unaelewa au unalewa?
Muulize tena, unaelewa au unalewa? Kama basi unaelewa, nihakikishie kwa kupunga mkono hivi. Jamani, haleluya! Ukiondoka na hii point kubwa kabisa na baada ya hapo mimi jioni kazi yangu itakuwa ni kuteleza tu, yaani mimi ni kuingiza tu material sasa, maana nimekuambia vita ni kati ya Mungu na shetani. Umenielewa eh? Ukiona ndoa yako inataka kuvunjika, usimchukie mme wako, muangalie shetani. Na ukimwangalia shetani usipigane naye shetani, hutamweza. Mwambie Yesu, wewe Yesu, hii ndoa kweli itavunjika na hii vita siwezi mimi. Yesu nimekukabidhi. Huwa kashetani huwa unakapigaga, leo tena kapige, kapige. Na ukishamkabidhi Yesu usiingilie vita, utapigwa. Sio kama mnanielewa leo ama mnataka kuelewa kesho. Jamani, usiingilie vita, utafanyaje? Maana shetani akishajua kwamba umemkabidhi kwa Kristo, anavaa silaha zake zote. Na kazi ya shetani mpaka leo hajaamini kwamba yeye ni wa kupigwa. Anajitutumua, anatamani naye ashinde, but he will never. Hapo kuna watu tunasema shetani hatawahi shindwa, wanasema hamna, huku kwetu huwa anashinda. Jamani, nasema hivi, shetani hatakaa ashinde. Elda Banda, hata shetani apewe silaha zote hatashinda. Kwa hiyo usiingilie vita, kaa pembeni. Jamani, nasema kaa wapi? Ukishamkabidhi Yesu kaa wapi? Sasa unashangaa mama mmoja anasema, yaani huyu mama tunagombana sana, alafu anaambiwa na mchungaji tumwachie Mungu. Namwachia Mungu kiaje? Yaani huyu mama mpaka nitambue, nitamrarua. Ukishaingilia vita utapigwa. Ukishasema umemwachia Mungu, mwachie basi. Jamani, nasema mwachilie Yesu basi. Hitaji. Ngoja nikwambie, Mama anaandika katika The Mount of Blessings, ile page yake ya 91, anasema Jesus is waiting for those who shall allow him to fight their battles fully, who will not interrupt. Wale ambao hawataingilia, watamwachia apigane yeye tu. Ya, umenielewa? Shida iko pale ambapo baada ya makambi haya utaenda kupigana vita. Na shetani anachotaka, hataki umwachie Yesu, anataka akuonyeshe kwamba Yesu hawezi, ili wewe uingilie vita akupasue, alafu uwe discouraged kwamba hakuna Yesu. Waadventista wa Sabato ni wazuri kukiri kwamba Yesu anaweza, lakini daima wamekuwa wakipigana nusu ya vita wao na nusu ya vita Kristo. Lakini Kristo hajawahi kupigana vita ambayo hajaachiliwa yeye mwenyewe apigane. Akimuona mwanadamu anataka kupigana, anamwacha apigane. Pale anapoishia mwanadamu ndipo Mungu anaanzia. Kwa hiyo nikwambie tena, yaani Yesu huyu hana mtindo wa kukuachia eti nusu upigane wewe alafu nusu yeye. Ukishajiingiza kwenye vita, yeye anakuweka mbele, yeye anakaa nyuma. Upigwe kwanza vizuri, upigwe kwanza vizuri, alafu ndipo uite kama Petro useme Bwana niokoe. Kinachofanya hiyo ndoa yako haikae sawa, umechanganya.
Nguvu zako na za Mungu. Kinachofanya biashara yako inakwama, umechanganya nguvu zako na za Mungu. Kinachofanya Ukristo wako haukui, umechanganya nguvu zako na za Mungu. Unaenda kanisani haukui, umebaki yule yule, umekuwa Mkristo yule yule, kwa sababu you are mixing the power. God's power cannot be mixed with human power. Haitafaa, haipendezi. Naomba tena mchana wa leo niwaambie kabla sijaanza kuhubiri jioni, maana sasa hivi unafikiri kama nahubiri, ninakupanga kwanza. Achana na vita. Jamani, nasema hivi, achana na vita. Mpe mpambanaji, anaaminika, anaweza. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Leave him, he will fight for you. Mwache, muamini. Tunapofika mwisho, ninataka tu nikukumbushe jambo la kwanza. Nilikwambiaje? Au mnanishangaa tu hapa baba? Jambo la kwanza nilisemaje? Kuwa Mkristo sio mwisho wa nini? Wa mapambano. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la pili, usipigane, maana vita sio yako, vita ni ya nani? Jambo la tatu, vita sio kati yako na Mungu, na shetani, bali ni baina ya nani? Jamani, Kristo na nani? Kwenye mkazo nikakwambia, don't fight the half battle and leave the half of it to God. Leave him to fight fully. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles 20 verse 15 and 17. One amongst our topic one Bible verse. Na nataka tu nianze hivyo, kama naanza tu hivyo, nitengeneze ground ambayo utapata vitu pale, na tunataka tuhitimishe hapa. Mtumishi, naomba usome pale. Huyu dada anasoma vizuri na anapenda awe tu anasoma, na Mungu akubariki. Hebu soma pale Second Chronicles chapter 20 verse 15 and 17.
Biblia inasema, taniruhusu nisome kwa sauti. Akasema, sikieni Yuda wote,
Sikieni Yuda wote,
nanyi mkaao Yerusalemu,
nanyi mnaokaa Yerusalemu,
na wewe mfalme Yehoshafati,
na wewe mfalme Yehoshafati,
Bwana awaambia hivi,
Bwana anawaambia hivi, msiogope wala msifadhaike
msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili,
kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Hivi mbona mnasema amina kesho? Hebu malizia hilo fungu la mwisho linaposema pale.
Linasema, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi,
Linasema wanakuja kana kwamba wanatupandia.
nanyi mtawapata penye mwisho
Mtawapata hapo mwisho hapo wa hilo bonde
wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli.
mbele ya jangwa. Hebu rudia ile fungu la 17.
Inasema, hamtahitaji kupigana vita,
Hamtahitaji kupigana vita. Hebu mwambie jirani yako, hatuhitajiki kupigana vita. Malizia fungu hilo.
jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana
Jipangeni, simameni mkauone mkono wa Bwana. Watu wa Kongowea, hamtahitajika kupigana vita. Jamani, nasema hatuhitajiki kupigana vita. Wapendwa, hatuhitajiki kupigana vita, bali tusimame, tusimame imara, tuwe Wakristo wa kweli, tusimame katika Bwana. Na tukisimama itakuwaje?
ulio pamoja nanyi,
Huo mkono uko pamoja nanyi.
enyi Yuda na Yerusalemu.
Ndio Juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na nyinyi.
kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Fungu la 15 linasemaje pale? Soma 15. Wewe nifuate mimi ninavyokuambia.
15 inasema, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi,
Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana anawaambia wana wa Kongowea, mtaa mzima, district hii, katika makambi ambayo anasema habari njema dhidi ya vita. Bwana anasema
msiogope
msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita sio yenu, bali vita ni ya Mungu.
wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Jamani, bali vita ni ya Mungu. Yale mambo unayokutana nayo, yale mambo yanayokutesa, na ile imani inayojaribiwa, na Ukristo ambao tutauona katika kitabu cha Ufunuo, na habari hizi za kitabu hiki tutaziona, maana wakati fulani mchana, wakati mwingine jioni, tutakuwa tunaangalia Ukristo katika vita, na tutaangalia pia maisha ya Mkristo katika vita, na mwisho tutasema kuna habari njema katikati ya vita. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi umeshakaa sawa sasa? Hebu funga nati, yani funga kaza na Yeremia 1:9 ili tuombe tukale, tutaendelea. Muda niliopewa ndio huu. Nimebakisha dakika moja tu na mimi niwaache mkale, maana muda niliopewa ndio huu.
Yeremia 1:9 inasema, Yeremia, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
1:9 Yeremia inasemaje? Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake
akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Endelea mbele.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa,
Angalia, nimekuweka uwe juu
ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Fungu hili linaongea habari ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwamba limewekwa liwe juu ya madhehebu yote, ya dini zote, za ubinadamu wote, na wakimtegemea Bwana wataweza kung'oa, kuharibu na kubomoa ili wapande na kujenga upya. Lakini shida ya kanisa hili, washiriki wao hawataki kumwachia Bwana vita. Shida ya kanisa hili, wachungaji wao hawataki kumwachia Bwana vita. Katikati ya wiki hii tutaangalia ushindi wa kanisa la Bwana katikati ya vita, na tutaangalia ushindi wa mtu binafsi katikati ya vita yake. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Pastor, kwa kuwa time imeisha, nipatie dakika 2 niwape hawa watu kisa kidogo. Na ni vizuri niseme tangu mapema, maana ninavyoendelea kuwithhold ninaona kama nitawakosea hivi. Mimi na Santiel mke wangu tumeoana mwaka wa 2022. Huu ulikuwa ni mwaka wetu wa tatu, ulikamilika kama nilivyowaambia tarehe 22 mwezi wa 5, na tumeanza mwaka wa 4 wa ndoa. Tumekutana na battle controversy ya kutisha sana ndani ya miaka yetu hii mitatu na huu mwaka wa 4 ulioanza. Maana unaweza ukafikiri kwamba tunahubiri nje ya uwanja wa mapambano. Vizuri ujue tunahubiri ndani ya uwanja wa mapambano.
Mimi na mke wangu tumekuwa katika familia hii ambayo tangu tumekutana tumekuwa tukimhubiri Yesu zaidi na kuzieleza habari zake. Mwaka wa 2023 tukiwa pale 10 days ya pale Ngong Hills Central, niliposimama nikihubiri nikasema kuna mtu anapita kwenye pambano la kutokuwa na watoto. Lakini basi mtu huyo kama yupo na angetamani kwamba akutane na nguvu ya Mungu katikati yetu, na si nguvu ambayo itamaliza tu tatizo lake, ila kwanza Mungu mwenyewe aingilie vita yake, ampe amani na aone Mungu atakapomfikisha mwisho wa vita. Mke wangu nilikuwa naye. Mama mmoja aliposikia hivyo alipiga yowe akilia, akadondoka, wakampeleka nje. Baada ya ibada tukienda kumuuliza akasema, Pastor, ukweli ni ya kwamba lile neno ulilosema liliniumiza kwa sababu watu wote wanafahamu. Ndiyo najua kuna wengine wana changamoto kama hiyo, na ulisema yeyote mwenye changamoto hiyo asimame. Wakati wenzangu waliposimama na kuombewa ili Mungu apigane pamoja nao vita hii, mimi nilishindwa, uliona nikianguka na kutoka. Baadaye mimi nilipotolewa nje, ndio maana nimeona nisubiri hapa ofisini na nakuambia Pastor, nimekuwa na changamoto hiyo, mimba 9 zikiingia na kutoka. Nikamwambia bado pambano linaendelea. Nilipomwambia hivyo akahema kweli. Kama pambano hili linaendelea, na sio hata kati yako na shetani, ni Mungu anamruhusu shetani afight na wewe, lakini Mungu ndiye mwenye tarehe ya mwisho ya pambano. Na ushindi Mungu anao. Now there are times when God cannot do anything, not because of his power, but it is because of the time. Kwa hiyo akawa mama yule namueleza, na nataka katika kumaliza hotuba hii nikuambie vizuri, baada ya kuomba naye ninamshukuru Mungu sana ambaye alitangaza kwamba katika pambano hilo amekubali kumjibu mtoto wake na akampa mtoto. Alipompa mtoto, ni nukuu vizuri, usije ukaja ukaniambia pastor yule alipata mtoto na mimi nataka. God does not perform his means of power in the same ways. Mungu ana namna zake. Hapo ndipo Wakristo wanapokosea kuelewa. Na kwa hiyo mama yule akapata mtoto. Mke wangu akaniuliza swali baada ya kurudi Tanzania, umekaa na mimi mwaka jana hadi sasa hivi na sijawahi kutumia kinga yoyote, na mbona sipati mtoto? Na umeombea yule mama, mbona mimi uniombee? Nikamwambia mke wangu, si tunaomba hapa siku zote, Mungu atupatie baraka. Wewe unataka nini? Akasema mwambie Mungu kabisa kwamba nataka mtoto. Nikamwambia wewe ndio unataka au unataka yeye Mungu atake kukupa mtoto? Akanambia, Muru, muombe basi mapenzi yake yatimizwe. Tukawa tunaongea tu, tunaomba na tunaendelea kudumu katika ndoa. Baada ya maombi yale aliyoniomba tuombe, ndipo hali yake ikawa mbaya. Yaani menstrual cycle ndio ikavurugika vibaya. And I cannot tell you, it was worse. Very worse. Baada ya kuomba tuombe, Mungu akatekenya bomba la damu. Na ili atujaribu vizuri kwamba mmeniomba na sasa ndipo mnapita kwenye hili pambano. Je, mnafikiri nini juu ya mimi? To shortly say, tukatembea mwaka ule 23 ukaisha, mwaka wa 2024 ukaingia. Mke wangu akiwa sasa lalamiko lake ni hili, mbona nimemwona Bwana akijibu maombi ya watu wengi kupitia wewe, mimi itakuwaje? Lakini siku ya Desemba, ile wiki ya mwisho ya mwaka jana 2024, tukikaribia Kufunga mwaka, kama tunataka kwenda wiki mbili kabla mwaka uishe, nilikuwa nahubiri mahali na tukawa na mkesha. Nikamwambia chukua rafiki muende naye mkaombe, alafu mtarudi. Mke wangu akanikimbilia akaniambia, sikiliza, sikiliza mume wangu, ninataka baada ya hii wiki kabla Januari haijaanza niwe mjamzito. Sikiliza, na uniwekee mkono uniombee, nataka. Akatumia neno nataka, Robinson anamfahamu. Sasa hivi nataka uniombee, sasa hivi nataka. Na amenijia na tunaenda kama marafiki kwenda kuomba. Tumefika tukaingia mahali, akaniambia omba, lakini sharti mimi nipige magoti, wewe usimame, na usiniombee kama mke wako, niombee kama mchungaji. Basi nikamwambia sasa tutaomba. Mke wangu alikuwa anaamini kabisa, na kwa kweli Mungu akampatia alichokuwa anakiomba. Yaani baada tu ya ile wiki kuisha, immediate Mungu akamkumbuka. Baada ya kuwa amebeba ujauzito huo, akawa na furaha nyingi. Tukawa tunatembea sasa. Hata mimi mwenyewe nikaendelea kufurahi, nikagundua kumbe uzoefu wa kuwa na mke kuwa na ujauzito ni uzoefu gani na inakuwaje. Baada ya kuwa miaka imeisha, miaka mitatu sasa hivi ninaona uzoefu mzuri kabisa huu. Baada ya kuwa tumeendelea masharti yote na vigezo kuzingatiwa, nataka niwaambie wapendwa mchana wa leo, pambano halijaisha, pambano linaendelea. Ukishinda A, Mungu atakupa B. Ukishinda B, atakupa C. Usichoke kupambana, maana hata hivyo si wewe unayepambana. Wewe kazi yako ni kukubali kuwa uwanja ulioaminiwa kwa ajili ya mapambano. Ndugu zangu, kwa ufupi ule wa story hii, basi kufikia mwaka huu mwezi wa 6 kama nilivyowaambia, tulihama na tukawa tumekuja sasa Geita. Baada ya kufika Geita na kuripoti, tukakaa kama wiki tatu hivi, wiki mbili na kwenda tatu. Karibuni na mwezi wa 7 hapa kwenda mwezi wa 7 katikati, tukaamua kwenda hospitali. Na baada ya kuwa tumeketi ili afanyiwe ultrasound na kupima, maana alikuwa na kizunguzungu kidogo. Lakini basi tukifika, sukari, pressure, vitu vyote, vital signs ziko sawa. Baada ya hapo wakasema huyu hana shida, inabidi tukurudi nyumbani, isipokuwa afanyiwe ultrasound, maana tutajua ni maendeleo yake ni kiasi gani na la ya mtoto amelalaje na nini. Bwana ni mwema, mambo yake yalikuwa vizuri. Sasa wakati anatakiwa kwenda ultrasound, mimi niko naye tu hapa. Daktari akaniambia hebu ngoja nimfanyie screening alafu tuende ultrasound. Nikasema neno screening ni kawaida, ni neno zuri, labda anaangalia kupitia fetoscope aone fetal heart rate, labda anaangalia the lie distinction na nini, sijajua. Nikasema hivi vitu kidogo, anaangalia dakika 2 tunaenda. Dakika 5 zilipoisha nikasema hapana, hii sio kawaida, acha niende. Nikigonga nesi anaitika, subiri, daktari anatoa huduma. Nikajiuliza, huduma gani? Mbona hakuna shida? Shida itakuwa wapi? Nikawa naomba Mungu, wewe unajua. Wakati nikiwa naomba, baadaye daktari anatoka, anarusha mikono, ananiambia membrane imebulge, membrane imebulge. Sasa nikamwambia hebu simama kwanza, umesemaje? Membrane imebulge. Nikamwambia inawezaje kubulge? Kwa njia ipi? Basi akaniambia naenda. Nikamwambia sikiza nikwambie, naomba nijitambulishe kwako, mimi ni daktari mwenzako, lazima unipe maelezo ya kutosha. Nikamwambia kwanza naomba unipatie leseni namba yako. Akaanza kutetemeka, nikamwacha akaenda. Nikakimbia kwenda kule kuangalia. Kufika mke wangu anatoka akiwa anatembea tembea, arudi kwenye chumba chake, ameambiwa sasa analazwa. Kumbuka tulienda kliniki, sasa analazwa. Nafika, vipi, shida nini? Mke wangu anasema daktari Aliniwekea spectrum chuma huku chini. Kwa nini? Huyu daktari amesomea wapi huyu? Mbona anafanya grave mistake? Unawekaje chuma kwa mama mjamzito? Na ananiambia mke wangu ni mpole, hana haraka, aliyochomekewa mara ya kwanza. Ya pili daktari akaona chuma hakiingii, akapress kwa kikaenda kikapasua, kikabulge membrane. Baada ya kubulge membrane kikapiga mpaka kwenye kichwa cha mtoto, nacho kikapasuka hapa upande mmoja. Usiku ule ulikuwa wa ajabu sana. Maana tulienda jioni jioni, tumetoka kanisani, nikamwambia mke wangu leo usilale bila check up, pate clinical check up. Unajua damu zikaanza kutoka kwa kasi. Ninapigia gynecologist, hakuna anayepokea simu. Saa 3, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, hamna. Nobody is speaking. Santiel analia, leteni mme wangu nimwambie shida yangu, ninaumwa, lakini Mungu ukamwokoe mtoto wetu. Akiongea anaongea, damu inatoka. Nikiingia nikimtazama, anaambia mme wangu omba tena, omba tena. Mimi nikiwa naelewa kwamba sasa nawaza hapa naweza nikapoteza wawili, mama na mtoto, kwa sababu hii membrane kama itarupture atapasukiwa na hakuna mtu akumsaidia hapa usiku huu. Na wewe kama daktari huruhusiwi kushika vifaa vya watu, utabaki kuona mtu akiteketea, maana hapo si hospitali kwako. Wanatazama, moyo ukiwa unaendelea kuuma, yeye anawaza mtoto, mimi nawaza mama na mtoto. Wakati ukafika kwenye saa 7, manesi wakaenda kuita walinzi, kwa sababu mke wangu alikuwa analia sana, akinitaja sana na anataka tu kuniona. Baada ya kuwa analia sana, walinzi wakashauriana, wakaja wakasema, sasa pastor, urudi nyumbani, umwache mama hapa, urudi nyumbani. Ndio waimbaji sasa mje ili tuimbe wimbo huu, ili tuombe, we call it afternoon. Vita inaendelea, lakini ushindi ni hakika. Jamani, ushindi ni hakika. Kwa hiyo ndio maana Nyabikaye nikawa nimeshindwa kwenda, maana baada tu ya usiku ule mke wangu akiwa nimemwacha, nilimwacha tukiimba wimbo huu, tuliimba wimbo huu, ndipo tukaimba, alafu nikamwombea, nikamwacha damu ikiwa inatoka kabisa. 151. Najua kila mtu hapa ana vita yake, na ndio maana makambi haya yanaanza kwa kukwambia usipigane vita, maana vita sio yako, vita ni ya Bwana. Usipigane vita, maana vita sio yako, vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Wakati mke wangu nimemtazama, tutaimba wimbo huo wakati ikiwa namtazama, damu zinamtoka, manesi wanamuogopa, wanasema hawezi kumshika lolote mpaka labda ile mimba membrane isije karapcha, lakini ishrink, ndipo ataweza kumsaidia kwa kumwinjuzi, wamfanyie wainjuzi ile mimba na itoke. Wapendwa, nilienda kulala nikitetemeka kama mchungaji, nikimwambia Bwana, sielewi and I don't understand, unapanga nini Bwana? Wakati nikiwa katika maumivu makali, wimbo huu ndio niliimba na Santieli wakati ninamwacha hospitali. Uniongoza Mwokozi,
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi niendapo pote na Kamwe sitanung'unika atakacho nilete,
Oh yes. Atakachoniletea, atakachoniletea, niko tayari kupokea.
ni tayari kupokea.
Asante. Tulia pale. Unajua wakati huo nilikuwa namwangalia mke wangu, damu zikiwa zinatoka na hofu imenikabili kwamba huenda napoteza mke na mtoto. Niliimba nikasema, atakachoniletea, maana imefika saa ya kuonyesha imani mbele za Mungu. Na nilimwambia Bwana, ninamaanisha utakachoniletea wewe, maana wewe ndiye unayejua kuleta vitu maishani mwetu. Ukileta mke na mtoto nitakushukuru. Ukileta mke peke yake bila mtoto nitakushukuru. Na kama utasema usilete mke wala usilete mtoto, wewe Bwana utakachoniletea niko tayari kupokea. Vita yako usipigane, na nakuonya mbele usipigane. Huwezi kujiokoa, huwezi kuleta suluhu, huwezi kujitetea. Mwambie Bwana katika vita ya Ukristo wako binafsi na katika vita ya kidini usipigane. The battle is not ours, the battle is the Lord's. Mbona usisimame mchana wa leo? Huo ni mwanzo tu wa story hizi, na mtakuja kunielewa mbele, mahali ambapo Ukristo wako unataka kujaribiwa ili uache ushirika, ili uondoke. Kabla tujaangalia vita ya ufunuo, lazima ujue kabla vita ile haijaja, kuna vita ambayo wewe bado unapitia, na hizo vita zinakuandaa kwa ajili ya utimilifu wa mwisho wake. Na Bwana akiwakuta ambao watavumilia, atawatwisha taji. Wapendwa, baada ya mtoto yule nilimkuta asubuhi, kumbe walipomwinfuse kale katoto kalizaliwa kakawa kametoka, kwa sababu na kenyewe kalikuwa kana bleed, ile damu ikiwa inatoka na hakuna daktari wa kuauthorize awekewe damu, na kamechoka baada ya masaa mengi kusukumiwa na damu, kale katoto kalipumua kidogo hivi na kakafa. Nilipoambiwa nikasema huyo mtoto jina lake anaitwa Abel. Abel ni neno la Kiebrania linalomaanisha he was born and vanished. Born and vanished, but with an outstanding Christian character. Aliyezaliwa na kutokomea, lakini akiwa na sifa ya Ukristo. Na baada ya kuwa kumbe, baada ya kuwa amefanyia hiyo induction, lakini bado walikuwa hawajamsafisha vizuri. Nikiwa najipanga na makambi ya Nyabikae na tukiwa tumefanya maziko, mke wangu akawa ameanza tena provoking bleeding, na nimejipanga na nimeshatuma picha, kambi limekaribia. Baada ya hapo nikafuata gynecologist, anaenda kumwangalia, anasema kipande cha mkono kilibaki tumboni. Na unashangaa hawa ni madaktari gani hawa? Na yule daktari niligundua kabisa kwamba sio licensed. Ni daktari wa private kubwa, hospitali kubwa iliyoaminika, lakini hana leseni. Nikamwangalia nikajiuliza, hivi kwamba nikimpeleka mahakamani atanipatia mtoto wangu hai au itakuwaje? Hapana. Nikamuita nikamwambia, nimekusamehe na ninaomba ujisikie amani. Mimi ni daktari, naelewa ulichofanya na wewe unajua. Na yeye akaanza kuomba msamaha, msamaha kabisa, nitafungwa mimi. Nikamwangalia, nikaenda kwa mkuu wa kituo, nikamwambia hii ni hospitali kubwa imeaminiwa, Inatibu, ni referral private hospital, na mnapoajiri watu ambao hawana leseni, nafikiri huyu mumuondoe, ndio msamaha wake, lakini asiendelee kuua, maana kumbe hapo nyuma tu wiki hiyo tu ameua tena watoto wengine kama watatu kwa makosa tofauti tofauti, wengine katika kuwakata kitovu, wengine katika harakati hizo amekosea mara nyingi. Na sasa nikamwambia rafiki, nimekusamehe. Nikamwita, nikamwombea, nikamwambia Bwana, baada ya kusubiri kwa miaka mingi, naam, tulipata baraka. Asante kutuamini kwa kumlea Abel kwa miezi 7, na tumekushukuru kwa kutuamini. Thank you Jesus. Msamehe huyu na mjulishe kwamba